Klabu ya Simba imetolewa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya Jumamosi hii kuchapwa mabao 4-1 na TP Mazembe ya DR Congo. Huo unakuwa mwendelezo wa Simba kupoteza mechi za ugenini, kwani tangu hatua makundi alipoteza mechi tatu kwa mabao 5-0 dhidi ya AS Vita ya Congo na Al Ahly ya Misri na mabao 2-0 kutoka kwa JS Saoura ya Algeria. Hivyo katika michezo minne ya ugenini imeruhusu mabao 16. Katika mchezo huo wa robo fainali uliofanyika kwenye uwanja wa Stade TP Mazembe mjini Lubumbashi, DR Congo, Simba ilionekana kuzidiwa muda mwingi wa mchezo huo, huku safu ya ulinzi ikionyesha udhaifu mkubwa. Licha ya Simba kuanza kufunga bao la mapema kupitia kwa Emmanuel Okwi, lakini haikuwasaidia kuepuka kipigo hicho kikubwa kabisa na kuendeleza rekodi yao mbovu ya kupoteza mechi za ugenini tangu hatua ya makundi ya mashindano hayo. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya pili tu ya mchezo lililofungwa na Mganda Emmanuel Okwi ambaye alimalizia pasi safi ya Haruna Niyonzima. Kuingia kwa bao hilo kuliwanyong'onyesha mashabiki wa TP Mazembe ambao walibaki wameduaa na kuacha kushangilia. Dakika 21 TP Mazembe walisawazisha bao kwa shuti la kawaida tu baada ya wachezaji wa Simba kujichanganya kuokoa mpira wa kona uliopigwa. Meshack Elia aliipatia TP Mazembe bao la pili dakika 38 baada ya mabeki wa Simba Joko Murshid na Zama Kulibali kujichanganya wakati wakiokoa, kabla ya mkongwe Tresor Mputu kuipatia timu yake bao la tatu dakika 62 kwa shuti kali na kufikisha mabao 5 katika mashindano hayo. TP Mazembe hawakuridhika, waliendelea kufanya mashambulizi mengi golini kwa Simba na kufanikiwa kuandika bao la 4 dakika 75 kupitia kwa Jackson Muleka ambaye naye amefikisha mabao 5 sawa na Mputu na Clatous Chama wa Simba. Hivyo basi TP Mazembe imefuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo kwa uwiano wa mabao 4-1 baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kumalizika kwa sare ya bila kufungana jijini Dar es Salaam. Pia TP Mazembe imefanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika kwa mara ya 12 katika historia hiyo.